Mahesabu ya haraka haraka, michezo minne tu tokea sasa hizi mpaka Yanga kutamatisha msimu.
Tuambie kwenye top scorer mpo huko nako mnajitoa.
Sasa wewe tuna evidence ya msimu jana, top scorer ligi hii amepatikana kwenye mechi ya mwisho kipindi cha pili kati ya Stephane Aziz Ki na Faisal Salum. Sasa wewe sasa hizi bado mechi mbili. Unauliza vipi swala la top scorer? Saidosi alishawa surprise hapa mechi moja akafunga magoli matano, akataka kumkimbiza Mayele kumpokonya kiatu, wakalingana. Sasa stories za top scorer achana nazo. Hata yule Budo Mutale wa Simba anaweza akawa top scorer kwa mechi zilizobaki. Hata yule Jonathan Sowah ambaye amekuja dirisha dogo anaweza akawa top scorer. Alafu pia malengo ya Yanga sio individual performance ya mchezaji au individual achievement. Sisi Yanga tunaangalia collectively. Wewe unaweza ukawa labda na top assist, unaweza ukawa labda sio na top score, unaweza ukawa sio na top clean sheet. Alafu mwisho wa siku labda ubingwa haumeukosa. Utaambia nini wananchi wao kwamba eti kwamba sababu useme Diarra ana clean sheet nyingi, sijui Dube ana magoli mengi amechukua kiatu.
Wanasema washazivuka za Diarra, kumbe nyewe mziangalie hizo.
Tushafanya mabalaa mara kibao sana kwenye ligi kuu ya NBC. Ashachukua Stephane Aziz Ki, ashachukua Fiston Kalala Mayele, washachukua kina Tambwe, kina nani huko nyuma. Yaani sasa hizi tunachokihitaji sasa hizi ni ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kama tutapata option tusiwe kwenye kile kikosi bora, tusiwe sijui kwenye matuzo yote hayo, lakini kama tutachukua ubingwa sisi roho yetu kwatu. Hata kuna timu ambayo inaweza ikachukua hivyo vitu unavyoviongelea watu wakadaiwa ubingwa. Primary goal ya hii timu ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Hiyo kiatu ni nyie mnataka hivyo vita. Viatu vyenyewe watu wanaandaliwa kwa penalty za Ngekewa, wanaandaliwa kwa mipira ya kutenga ya Ngekewa. Sasa nitakuwa tu sina adabu nianze kukaa kwenye hizi mic kwamba nalia sijui kwa nini mchezaji wangu haja top score, kwa nini goalkeeper wangu hajachukua gloves. Nitakuwa pimbi. Nakuja kwenye hizi mic kulalamika kwa nini timu yangu imekosa ubingwa, nakuja kwenye hizi mic kuipongeza timu yangu kupata ubingwa. Sasa hiyo swala la top score, sijui nani amefunga, nani amechukua sijui gloves, achana nazo. Hata msimu jana Djigui Diarra alikosa clean sheet. Kwa hiyo kwa msimu huu sidhani kama litakuwa jambo geni au la kushtua. Hata hicho kiatu cha Azizi amekichukua kwenye dakika 45 za mwisho za kutamatisha ligi ya NBC. Hata kile cha Kalala Mayele amekichukua akiwa ametai na Saido Ntibazonkiza wakati yuko Simba. Sidhani kama ni primary goal kwa Yanga. Primary goal ya Yanga Afrika ni kuchukua ubingwa. Na ndio maana unasema Yanga wana ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara 30. Au semi Yanga wanavimiliki viatu vya ufungaji bora sijui vingapi. Story ambayo itabaki kwenye madaftari na kwenye kumbukumbu ni msimu wa 24-25 Yanga alikuwa bingwa. Hiyo kikosi bora sijui MVP achana nayo hiyo.
Na mnakuwa mabingwa safari hii. Mechi zimebaki tatu, mnakuwa mabingwa.
Mechi zimebaki mbili mama.
Mimi siwezi kuhesabu mbili mimi.
Wewe kwa nini unaniambia tatu kwa misingi ipi?
Kwa misingi ya ratiba
Ya ratiba ipi?
ya ligi kuu
Wewe umekuja kwenye mechi inayomhusu nani na nani?
Young Africans.
TFF walikuita kwenye mechi? Fata misingi ya watu waliokuita kwenye hii mechi. Yanga tumekuita kwenye hii mechi. Sasa hizo mechi tatu ambazo unaziongelea wewe, sijui unazitolea wapi. Kafanye mahojiano na mzee Mguto umuulize hizo stories za mechi tatu. Mimi ni Yanga Afrika na unaongea na shabiki wa Yanga na ushajua kabisa msimamo wa Yanga ni hatuchezi. Sasa unaponiambia mechi tatu unataka kunigombanisha na klabu yangu.
Hizo mechi mbili, safari ya ubingwa bado ipo.
Yanga tuna mechi mbili. Tena sio tuna mechi mbili. Tuna mechi na Tanzania Prison Mbeya, tuna mechi na Dodoma Jiji kwenye uwanja huu hapa. Tutamatishe msimu. Sasa ukianza kuniuliza hiyo mechi nyingine, nitakuwa nakupa majibu ambayo sijui yanatoka wapi.
Sawa, kwenye mechi mbili ambazo zimesalia kuna mechi nyingine ambayo ni ya FA. Hiyo nayo je, bado na hilo kombe bado mnalihitaji? Kwa sababu mechi yenu ni dhidi ya JKT ambao wamekuwa wakiwasumbua.
Sasa nikupe tu jibu jepesi. Kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup ya FA ya Tanzania, kama Azam FC hayupo kwenye hayo mashindano, mpe Yanga 90% za kuchukua ubingwa. Kwa sababu tena hizo 10 ni mpira tu unadunda, you never know, wachezaji wanaweza wakaamka vibaya mkawa mmefungwa. Inatokea kwenye football. Argentina alifungwa na Saudi Arabia na akachukua ubingwa wa kombe la dunia. Kwa hiyo hizo asilimia zote 90 zote ni kwa Yanga. Azam ametusumbua msimu wa kwanza kwenye nusu finali, msimu uliofuatia Tanga Kennedy Musonda goli la shida tukachukua ubingwa. Msimu jana wewe ni shahidi kule Zanzibar, watu wamekaza mpaka dakika za nyongeza, wamekaza extra time, wamekaza kwenye matuta mpaka mawili ya mwanzo sisi tumekosa. Azam wamepata ya kwao. Kwa hiyo mpinzani sahihi kwenye yale mashindano ni Azam. Tokea ametolewa na Mbeya City wanakoma kumwanya. Tayari mimi nilishaipa Yanga asilimia ya ubingwa 90%. Simba amekuwa akicheza haya mashindano miaka mitatu mfululizo. Tena sio sisi tunamwazibu, sisi tumemwazibu mara moja Beauty Beauty Mwanza, ambapo finali pia nayo itachezwa msimu huu pale Mwanza STM Kirumba. Kwa hiyo swala la Yanga kuchukua ubingwa kule ni mwepesi kweli kweli. Pengine tunaweza tukawa tunawaza hizi mechi mbili ya Tanzania Prison ambao wanajinusuru kushuka daraja na Dodoma Jiji. Naweza kusema ubingwa wa NBC ngoja tuupambanie. Lakini swala la JKT kufungwa pale Mkwakwani ni inevitable. Swala la sisi kwenda finali ni inevitable. Na katika ile mechi ya pili ya nusu finali nikimwangalia Madunduka nikamwangalia na Black Stars, Sitaki kukutana na Black Stars. Wana mtu anaitwa Jonathan Sowah, wana mtu anaitwa Elvis Rupia. Yaani kikosi cha Black Stars ukikiangalia hivi wanaweza wakacheza hata na National R. Kwa hiyo pengine mpinzani ninayemuogopa kweli kweli ni Black Stars. Kama atakuja Simba ni uwanja wangu wa nyumbani. Shamfunga mara 4 mfululizo. Swala la kwenda kumfunga mara 5 ni inevitable alikuwepo. Kwa hiyo mpinzani pekee ambaye namuhofia ni Black Stars kwenye haya mashindano. Na kama ataondoshwa na Simba, tayari Yanga tutakuwa tunaenda kwenye fainali Mwanza kutimiza tu ratiba. Kwa sababu unajua sisi hatugomei mechi. Jana kuna watu, jana hivi jana mlikuwepo hapa uwanjani? Nimesikitika kweli kweli. Yaani kwani aliwaambia nani Simba lazima wapate matokeo ndio mechi iishe? Kwa sababu Simba Queens imeisha 2-2. Humu ndani kulikuwa vita. Tena nashukuru nimekuja leo nimekuta mabenchi ni mazima. Kwa ile ndondo niliyokuwa naiona kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa najua nikija hapa nyavu hazipo, goli limehama. Kwa nini Simba hawataki kuamini kwamba mpira unadunda? Kwa nini wao mechi zote wanataka washinde? Umetaka kuwapiga waamuzi jana. Na nimekuja kugundua benchi la ufundi la Simba Queens kama lingekuja na wale mbuzi tarehe 7 usiku kuamkia tarehe 8 wasingeweza kuzuiliwa na stewards wa Yanga. Yaani benchi la ufundi la Simba Queens lina nguvu kweli kweli kuliko mabaunsa wa Yanga. Kwa hiyo nimesikitika kweli kweli kwa sababu mpira wa wanawake umefika level ile. Je, mpira wa wanaume itakuwaje? Simba wanakuja kucheza hapa Kiporo na Black Stars cha kwenye ligi kuu. Ina maana kwenye uwanja huu asipopata matokeo hatutakuwa tena na nafuu ya kuja kutumia uwanja, utaharibiwa. Tumeona Kongo mwamuzi amechomwa moto, Simba ndo wanataka kuupeleka huu mpira wa Tanzania kule kwa waamuzi kuchomwa moto. Kwa nini waamuzi wakija kuchezesha hizi mechi zao wanaamini lazima wao washinde? Nimehuzunika kweli kweli na Simba Queens kufanya fujo haswa benchi la ufundi. Na video zinaonekana. Lakini hao watu wenye mamlaka hao ambao wanasubiri Ally Kamwe akosee, wampige faini, wanasubiri Ally Kamwe akosee. Hawajawaona watu wa Simba Queens wanavyofanya fujo, wajamuona Kefa Kayombo alivyofanya madudu kwenye mechi zao, wajaona mambo yote hayo. Na nimehuzunishwa kweli kweli. Yanga tukicheza tunaonekana giza linakuja, mechi imalizike dakika 2 za nyongeza, 4 za nyongeza. Simba amecheza viporo 4, ukichukua zile dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwenye mechi zote 4, unapata dakika 45 za mechi nyingine ligi kuu ya NBC. Sijui unanielewa? Yanga bado mechi 2 tuchukue ubingwa.
Shukrani sana.
Kila la heri kwenye mechi zenu.
Shukrani sana.